Jinsi ya kutrade au ya kununua coin yoyote kwenye exchange yoyote au kwenye Binance. Mimi hapa nitaenda kuelekeza namna ya kununua coin kwenye exchange ya Binance kwa ajili ya kuhold na kwa ajili ya kuzitunza ili zikupe faida kwa baadaye. Kuna njia nyingi nyingi ambazo tunazitumia kuhold coin au kununua coin ili uzihold. Njia ya kwanza ni ya kununua kupitia convert. Japo hii njia sio exchange zote zitakuwa na hii njia. Mfano hii njia mara nyingi inatumika kwenye Binance, lakini pia njia nyingine ni njia ya kuswap. Katika hii njia mara nyingi inatumika katika wallet, mfano kama Trust Wallet, MetaMask na wallet nyingine nyingi ambazo zinahifadhi crypto. Njia ya tatu ni njia ya kutrade kupitia spot, yani ya kubuy coin kupitia spot trading au kupitia upande wa spot. Sasa mimi hapa nitaenda kuelekeza njia mbili ambayo ni njia ya kuconvert na njia ya kununua kupitia spot. Kwanza kabisa hakikisha kwenye simu yako una exchange yoyote. Mfano katika mimi, kama mimi hapa kwenye simu yangu hapa nina exchange ya Binance. Nitaenda kuelekeza Binance kwa sababu ndo exchange kubwa. Mimi nilikuwa nishaingia. Ukiangalia hapa kwenye akaunti yangu kuna dola ziko dola 10. Sasa hizi dola 10 mimi nilikuwa tayari nimeshanunua Bitcoin na kuna Tron TRX. Sasa kwa sababu mimi nina Bitcoin, tutatumia hizi Bitcoin ambazo ziko Bitcoin za dola 7.4 kununua coin ambazo tunataka kuzihold. Ungekuwa na USDT au dola za kawaida USDT, ungetumia USDT. Sasa mimi kwa sababu nina Bitcoin, haina haja ya kuweka ya kuzibadilisha hizo USDT, ila wewe nitakushauri uwe na USDT. Kwa nini USDT? Kwa sababu USDT zinatumika kununua coin nyingi, yani ni pair ambayo inanunuliwa, yani inanunua coin nyingi. Unaweza ukanunua Tron, unaweza ukanunua Bitcoin, unaweza ukanunua Ethereum, Doge na coin kibao tu kwa kutumia USDT. Sasa hapa cha kufanya, njia ya kwanza ambayo nitaanza nayo ni njia ya kuconvert. Katika hii njia cha kwanza utaingia katika huu upande ambao umeandikwa trade hapa chini hapa, utaingia trade. Baada ya kuingia trade, tutaingia option ya kwanza kabisa hapa juu kama tunavyoweza kuiona imeandikwa convert. Ingia hapo juu. Ukishaingia convert, uta convert kutoka kwenye coin ambazo unazo, yani utazibadilisha kutoka kwenye coin ambazo unazo. Mfano mimi nina Bitcoin, sawa? Nina Bitcoin ambayo Bitcoin nitaibadilisha kwenda kwenye coin ambayo nataka iwe. Mfano nataka labda ninunue coin ambayo inaitwa labda let's say nataka kununua Doge au labda nataka kununua Bonk. Sasa mimi nitakuja nitaiconvert hii BTC kwanza, nitaweka labda nataka kununua zote, nitabonyeza maximum, then baadaye nitakuja nitatafuta coin. Mfano sisi hapa tumewekea option kabisa from BTC Bitcoin to hii hapo. Sasa mimi sitaki kununua hiyo, nataka labda ninunue labda Bonk. Bonk. Nitakuja nitaandika hapa Bonk, itakuja hii hapa, nitabonyeza. Baada ya hapo nitabonyeza hapa maximum ili ninunue za hela yote. Baada ya hapo utaona itakuja itakuandikia hapo kwamba Bonk za dola za hiyo hapo Bitcoin 0.0010171 ni sawa na Bonk hizo hapo. Sasa baada ya hapo nitakuja nitabonyeza preview conversion, then nitaconvert kabla hizo sekunde kuisha. Hapo itakuwa imeniandikia successful tayari, hapo nishamaliza convert coin zangu. Na ukitaka kuzirudisha pia au ukitaka kujihakikishia kama kweli umeconvert na zimeenda kwenye akaunti yako, utarudi nyuma, utaingia kwenye wallet hapa. Kama tunavyoweza kuona hapa tayari Bonk zetu hizi hapa zimeshuka kidogo, zilikuwa dola 7.4, lakini zimeshuka kwa sababu ya market fluctuation au market nini, market movement. Market inapokuwa ina move kuna vipointi vinakuwa vinapungua, hizi labda ime move down kidogo, ndio maana imepungua. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni ile fee, ukiconvert kuna kuwa na fee vidogo unakata, kwa hiyo ndio maana tumepata dola 7.38. Unaona imepungua kidogo kama 0.1, sio mbaya. Lakini pia unaweza ukazirudisha katika huo huo mfumo wa ku convert, unaweza ukaingia hapo hapo kuzirudisha, it means hapo umezihold labda kwa muda wako ambao unaona labda huu muda ni muda wa kuuza kwenye bull market, labda iko kwenye apex, iko kwenye climax kabisa pale katikati. Umeona hapa kwenye yangu iko XTH, yani all time high. Kwa hiyo umeona hapa sasa, ngoja niziuze, nifanyie langu, nifanyie mambo mengine au ni hold coin nyingine. Kwa hiyo utaingia sehemu ambayo imeandikwa trade katikati, then convert kama kawaida. Utakuja utabadilisha kutoka kwenye Bonk kwenda kwenye coin ambayo unataka. Mfano ngoja tubadilishe kutoka kwenye Bonk kwenda kwenye dola za kawaida USDT ambazo pia tunaweza tukaziuza kwenye P2P. Kwa hiyo naweza nikabonyeza maximum ya Bonk ambazo ninazo from to hii hapo. Hii hapa si hatuitaki, tunataka iende kwenye USDT. USDT tutaandika hapo, itakuja Tezos, tutaichagua. Kumbuka kubonyeza maximum hapo.
Ukishabonyeza maximum itakuonyesha kwamba hizo bonki ni sawa na thamani ya dola 7.32. Unaona? Sasa baada ya hapo tutakuja tutabonyeza preview. Baada ya preview tuta convert kabla hizo sekunde kuisha. Successful conversion successful. Kwa hapo tayari tumesha convert. Hiyo ni njia ya kwanza ya kununua coin au ku convert coin kwenye exchange. Sio exchange zote kama nilivyokwisha kusema, sio exchange zote zinaweza zika convert. Kuna baadhi ya exchange unaweza ukatumia njia, lakini njia kubwa ambayo inatumika kwenye exchange nyingi sana ndio njia ambayo sasa ni ya pili ambayo nitaenda kuelekeza. Hii njia ni njia nzuri sana na ni njia ambayo mara nyingi inatumika sana na matrader wengi kununua coin. Nitaenda kuiangalia hapa jamani, kumbuka kusubscribe kwenye channel. Bora usielewe, lakini kusubscribe ni muhimu. Weka comment hapo, weka nani shida yako hapa, kama hujaelewa sehemu utakuja kupitia comment na nitakuja pia kuwaelekeza zaidi. Nitaweka pia namba ya simu, unaweza ukanitafuta. Tuendelee sasa na njia ya pili ambayo nimesema ni ya spot trading. Utaingia sehemu ambayo imeandikwa trade kama kawaida. Tumeona njia ya kwanza ni hapa ya kuconvert, njia ya pili ambayo ni ya spot trading. Sasa katika sehemu ya spot trading hapa tutaenda kutafuta coin ambayo tunataka tuihold. Ukiangalia hapo juu kuna sehemu imeandikwa BTC USD. Sasa sisi tutatafuta labda coin ambayo tunataka tuihold au tunataka tuinunue. Tutatafuta labda coin gani? Let's say labda tunataka tununue Pepe. Tubonyeza, tutatafuta Pepe. Kama nilivyokwisha kusema USDT ndio coin ambayo inaweza kununua coin nyingi sana. Mfano hapa tuna Pepe USDT, tuna Pepe FD USD, tuna Pepe TUSD, unaona tuna Pepe TRY, tuna Pepe USDC. Kwa hiyo ukiwa na USDC, ukiwa na TRY, ukiwa na USDT, ukiwa na FUSD, USD unaweza kununua Pepe. Hapa hatujaona Bitcoin. Unaona? Kwa hiyo Bitcoin it means kwenye exchange ya Binance huwezi ukaitumia kununua nini? Kununua Pepe. Ndio maana nikamwambia hakikisha kwenye akaunti yako unakuwa na USDT kwa sababu USDT ni coin ambayo inatumika kununua coin yoyote kwenye crypto, kwamba unaweza ukawa na Bitcoin unataka kununua Pepe, lakini utashangaa Bitcoin haiwezi kununua Pepe. Kwa hiyo ndio maana nakushauri uwe na USDT. Tuendelee. Sasa hapo tunaweza tukaingia hapo kwenye Pepe USDT kwa sababu sisi tayari USDT kama tulivyokwisha kuona tunazo kwenye wallet yetu zipo pale. Kwa hiyo tutabonyeza Pepe USDT kwa sababu USDT ndio tunatumia kununulia. Sasa baada ya hapo ukiangalia hapa juu kuna option ya buy na sell. Sisi tunaenda kununua Pepe kwa sababu hatuna. Tungekuwa tunaenda kusell tungeingia sehemu ya sell, yani tungekuwa na Pepe tungeingia sehemu ya sell ili tuuze Pepe zetu. Sisi tunaenda kununua, kwa hiyo tutabonyeza buy. Baada ya buy kuna sehemu hapo chini imeandikwa limit. Limit it means unataka kununua kwa price ya bei gani. Ukibonyeza hapo kwenye limit itakuja kuna limit, kuna market, kuna stop, kuna stop limit, kuna trailing stop na kuna OCO. Sasa sisi mara nyingi wakati tunatumia limit na market, limit market. Limit it means unanunua kwa bei ambayo unaitaka wewe. Labda let's say ukiangalia hapa kuna sehemu ambayo imeandikwa vicandle. Nataka niwaelekeze kidogo. Kwa hiyo hapa kidogo kuwa makini. Kuwa makini hapa. Unaona? Kwa hiyo utaingia hapa sehemu ambayo inaonyesha vicandle au unaweza ukaangalia hizi namba ambazo zinacheza hapa katikati, utaangalia je, mimi ninunulie kwenye price gani? Ukiweka limit, unaona? Lakini mimi mara nyingi nakushauri nunulia ile bei ya chini. Mfano, tuingie kwenye hivi vicandle tuangalie graph. Mfano huku chini huku kama tunavyoweza kuona huku chini huku, unaona huku ndo bei ya chini ambayo huku ilikuwa imepanda, sasa hivi imepanda kidogo. Kwa hiyo wewe unaweza ukanunulia huku chini, angalia kama mstari kanakocheza hapa. Kwa hiyo unaweza ukanunulia huku. Kwa hiyo unaweza ukaweka limit labda ununulie kwa bei ya 0.0000220, lakini sasa hivi iko kwenye hii bei ambayo iko juu kidogo, ambayo ni hii hapa ya juu ambayo inakuonyesha kamstari hapa, unaona. Kwa hiyo unaweza ukanunulia kwa bei ya chini ambayo unaitaka. Kwa hiyo ina maana soko likishuka chini, hiyo oda yako ambayo umeweka kwamba unataka kununulia katika hiyo bei itaingia sokoni na utakuwa tayari umeuziwa Pepe zako. Haya. Njia ya pili ni njia ya kununua kwa market price, yani kununua kwa bei ambayo iko sokoni muda huo. Unaweza ukatumia hiyo market, yani market price ni ile price ambayo iko sokoni muda huo, kwamba unataka kununua labda Pepe kwa bei ambayo ipo, na tukiangalia bei ambayo ipo japo inakuwa inabadilika, ni kama unavyoweza kuona hapo kwenye hizi nyekundu hapa katikati hapo ina bei ya 0.00 ziko 4908, unaona. Kwa hiyo ndio bei inabadilika 9.9, 9.08, .09 inakuwa inabadilika. Kwa hiyo ndo price market ya muda huo, ndio maana inabadilika kwa sababu masoko ya crypto yana kitu kinaitwa volatility, yani ile hali ya movement ya masoko up and down ya masoko, kwamba masoko yanakuwa yanatembea chini na juu, na inapokuwa inatembea chini na juu, sisi ndio tunapokuwa tunapata chance ya kwenda kununua na kuuza. Unaona, tunanunua pale soko linapokuwa chini na tunauza pale soko linapokuwa juu, au coin inapokuwa imepanda faida. Haya, tuangalie sasa namna ya kubuy. Baada ya kuweka market, utakuja utachagua, utaandika sasa kiasi cha dola ambacho unataka utumie Kununulia. Sisi tuna USDT, ndio maana hapo unaona tumeweka USDT. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapa total, ukaandika labda tuna dola 7, unaweza ukaandika 7.4 kama tunavyoona hapo kwenye available, au weza ukatumia haka kamstari haka kanaonyesha asilimia hapa, inakwenda kuonyesha asilimia, unaweza ukaweka asilimia 100, yani ukanunua zote. Sasa baada ya hapo utabonyeza buy Pepe. Baada ya kubuy Pepe inakuandikia success, hapo tayari umeshanunua Pepe. Na kumbuka tumenunua Pepe kwa market price, na maana tayari hapo tushauziwa na ziko kwenye akaunti yetu. Kujihakikishia tunaingia sehemu ambayo imeandikwa wallet. Wallet hapo tukiingia tayari hizi hapa Pepe zetu. Tulinunua Pepe za dola 7.4, lakini hapa tunaonyesha thamani ya Pepe zetu. Tuna Pepe 800, 813,680.5, lakini thamani yake sasa, hizo ni idadi ya Pepe ambayo tumenunua, thamani yake ndio thamani ya dola 7.3. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukanunua kupitia spot. Kuuza pia ina maana hapo tusha hold coin zetu, tushapanda thamani. Kinachopanda jamani, tukumbuke ni thamani. Kinachoongezeka ni thamani, haiongezeki coin. Mfano sisi tuna coin 813, 800, tuna 813,680.5. Kwa hiyo hizi coin ndio idadi ya coin, haziongezeki. Kinachoongezeka ni thamani pale zinapokuwa zinapanda, labda sasa hivi zina thamani ya dola 7.337. Kwa hiyo kitakachoongezeka ni ile thamani, kwamba inaweza ikaongezeka au ikapungua, labda ikafika labda hata dola 2, lakini idadi ya coin ziko pale pale 813,000, 813,680. Unaona? Kwa hiyo kinachoongezeka ni nini? Ni thamani ya ile coin. Inaweza ikashuka pia, lakini tunaamini katika hiki kipindi coin nyingi zitapanda. Unaona? Hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukanunua. Tuangalie sasa namna ya kuuza pia kwenye spot. Hivyo hivyo utakuja kwenye trade, then utaingia kwenye spot, tayari Pepe yetu hii hapa ipo, haina haja kusearch. Then baadaye unaweza ukasearch, ndio unaweza ukasearch ukaandika Pepe, kwa sababu unaweza kuwa umetumia muda mwingi sana, labda miaka, miezi, kwa lazima utaingia ukasearch Pepe USDT. Unataka kuuza Pepe zako kwenda kwenye USDT, haya, utakuja sehemu ambayo imeandikwa sell. Kumbuka mwanzoni tuliingia buy, utaingia sell. Baada ya kuingia sell, utaingia kwenye sehemu ambayo imeandikwa market. Sasa hapo unaweza ukachagua, mimi unaweza ukaweka hata order siku hiyo hiyo ukachagua kwamba mimi nataka niziuze Pepe zangu zikifika price ya bei fulani. Kwa hiyo ukishaweka hivyo, ina maana kama ni mwaka mmoja ukishafika, Pepe zako zitauzwa au utakuta tayari una USDT. Lakini pia unaweza ukaziacha tu, siku ambayo unataka kuuza utaingia wewe mwenyewe kwenye sehemu ambayo imeandikwa market, utauza kwa bei ambayo iko muda huo sokoni, kama zimepanda labda Pepe sasa hivi zina 0.4. Kwa hiyo unaweza ukakuta muda ina 0.5, yes. Unaweza ukakuta muda ambao unaweza kuuza, unaenda kuuza Pepe yako labda imefika dola 1. Kwa hiyo zile 800 ambazo umenunua tayari una dola 800. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. So unaweza ukatumia hiyo njia hapo, utaandika amount kama nilivyokwisha kusema, unaweza ukatumia hii hapa percent mstari wa chini huu kwamba unataka kuuza zote asilimia 100. Baada ya hapo utabonyeza sell. Sell Pepe itaandika success, tayari tusha sell Pepe. Tukija kwenye wallet kujihakikishia hapa tayari tuna USDT ambazo ndo hizi hapa. Kwa hivyo hivyo ndo jinsi ambavyo unaweza ukatumia hizo njia mbili, njia ya kuconvert na njia ya kununua kupitia spot ili kuhold coin au kununua coin yoyote au kufanya spot trading. Spot trading unaweza ukaifanya muda wowote, unaweza ukaingia na amount yako ukaangalia, mimi leo ninunue coin gani, ikipanda unauza, tayari unakuwa umetengeneza faida. Na tukumbuke kwenye masoko ya crypto muda wote ana move masaa 24, 24 hours na ni siku 7 zote za wiki yanafanya kazi. Kwa hiyo kutokana na ile movement ndio tunapata chance ya kwenda kununua. Unauziwa coin unakaa nayo. Hii hapa ndio ile business sasa, yani ni coin unakaa nayo kama unavyoenda kununua dola. Ikipanda, yani ikishuka unaenda kununua, ikipanda unaenda kuiuza. Umenunua dola labda 2000, ikipanda 2700 unaweza kuuza, unatengeneza faida 700, 700. Kwa hiyo hata huko iko hivyo, unauziwa coin, unanunua coin, unaitunza kwenye akaunti yako na inakuwa ni sehemu salama. Ikipanda unaenda kuuza coin yako, unapata faida. Unaona, usikurupuke. Unaweza ukaenda kuuza sokoni, angalia kwanza bei gani, labda imeshuka. Kwa hiyo hakikisha unapoenda kuuza unakuwa umejua bei ni bei gani, kama unauza kwa bei ya hasara au bei ya faida. Unaona, na uzuri bei inakuwa inaonekana katika graph, au unaweza ukaangalia kwenye exchange zingine, unaweza ukaangalia kwenye price pale kwamba ina price bei gani, inakuwa inakuonyesha pale, ndio utauza. Unaona, utaangalia pia na amount ambayo inakuwa inakuonyesha kwenye wallet. Unaona, mfano kama hapa tunavyokuwa tunaona kwenye USDT hapa tunazo 7. Unaona. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukafanya. Asanteni kwa kuangalia, asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni sana kwenye Kona Kitaa TV. Tutaendelea kuelekezana zaidi kuhusu crypto na nitaweka namba ya simu kwa mtu ambaye atakuwa na changamoto yoyote, hajaelewa sehemu yoyote, unaweza ukanipigia ukanitafuta WhatsApp, nitakuelekeza for free. I'm here for you. Goodbye.